Okay, tupo na Makihiyo, si mgeni sasa hivi wewe Bongo5 bila shaka.
Sasa niko nyumbani siku nyingi lakini niliwamiss, niliona.
Yeah. Kabisa kabisa, yeah. Norway umekaa muda mrefu sana.
Ya, ilikuwa nilikaa muda, nilimalizia masomo alafu nilifanya kazi kuweza kurudi kufanya muziki kabisa. Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi uko rasmi kwenye mziki?
Ndio.
Kwa nini sasa uliamua kwenda kufanya kazi afu ukaamua kurudi kwenye mziki, ama nini kilitokea kati yako?
Kama kufanya muziki ni lazima u invest, unajua. So huwezi kufanya tu. So mimi nilienda nilifanya kazi kila siku Norway ku save up kuweza kufanya muziki. Ndio, kuweza kurudi kukaa, ku record videos, kila kitu na kuendelea na muziki. Kwa hiyo nilikaa muda Norway. Ndio.
Okay, nikurudishe kidogo nyuma, kulikuwa kuna project yako ambayo ulifanya na Ben Pol, ilifanya vizuri sana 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 sana. Impact Norway ilikuwaje?
Ilikuwa nzuri tu. Ilikuwa watu pia wamefurahi kuona style nyingine na pia naimba Kiswahili, so inakuwa tofauti kidogo, ndio. So ilikuwa pia nili perform sehemu sehemu Norway, niliimba ni wako na pia polepole, ilikuwa watu wamependa. Nilichanganya sometimes na styles na band wa Norway, so ilikuwa nzuri, wameipenda. Yeah.
Lakini safari yako unaionaje sasa ya mziki? Kwa sababu bila shaka unajitathmini na unajipima. Yaani unaonaje mafanikio yapo ama bado njia ni ngumu?
Kufanikiwa hapa. Sasa naona inakuwa tu kwa sababu nilikuwa muda mfupi. Kama nilisafiri nilirudi, so sasa nilitaka kuifanya kabisa. Na pia hiyo muda wa Norway nilipata muda sana ku develop style yangu, kwa sababu nilitaka kutafuta style mpya mpya ku develop, kwa sababu kama artist ni lazima udevelop muziki yako. Ilikuwa, yeah, sasa I have a vision of my music. Nataka kuipeleka hapa Tanzania. Nilianza na Tumenoga. Nili develop style yangu kidogo, inakuwa Makihiyo mpya kidogo, na naona watu wanaipenda, so naona ni nzuri. Yeah.
Kabisa. Na sasa hivi kuna project nyingi bila shaka umetuandalia, lakini kubwa zaidi sasa hivi kuna challenge inaendelea huko mtandaoni. Naona kuna challenge inaendelea mtandaoni.
Ndio.
Hebu waambie mashabiki ni challenge namna gani na nini una kitarget?
Ilikuwa mimi unajua napenda sana kudance. So nilitaka pia wimbo afike dancers na pia kuweza kuwa support local dancers. So ilikuwa nilishafanya dance challenge, nilifanya Instagram. So ilikuwa niliwaambia kuwa post video zao, wacheze Tumenoga, halafu mimi nitaamua nani anashinda. Sinakuwa sasa, yeah, sasa actually leo ni siku ya mwisho kupost videos, na mimi nitaangalia nani anashinda na wanapata prize ya 300,000, ni shinda ya moja, 200,000 na 100,000, inakuwa washindi watatu. So pia yeah, nilitaka kuona watu wana dance wimbo wangu na kuona dancers nzuri wa Tanzania kuwa support pia, na pia wimbo inaenda ni nzuri pia kwa sababu dancers wanajisikia wanaipata. So yeah.
Mwitikio ukoje? Watu wamepokeaje hiyo?
Naona watu wanaipenda pia, naona napata airtime ya radios, lakini pia naona mitandaoni pia inapigwa on the street, labda napita sehemu na naona watu wanacheza, labda wanaimba wimbo, so naona imefika watu na watu wanaipenda, so mimi nimefurahi sana. Yeah.
Okay, lakini sasa hivi pia hii ni mara ngapi ya kuja Tanzania? Ya pili, ya tatu?
Kuja Tanzania kabisa? Labda mara 8 sasa.
Mara 8.
Lakini yeah, kufanya muziki tu ilikuwa mara ya 3 hiyo. Lakini ilikuwa of course niliasha kaa sana Tanga, nilifanya projects ya muziki na dance na nilienda mara nyingi. So yeah, Tanzania ni nyumbani wa pili kabisa. Yeah.
Okay. Kule ukiwa kule Kuna watu wanakuulizia huku Tanzania unavyokuja, maisha ya huku, kacha, wanaulizia, wanatamani sana kuja huku na kufanya vitu kama hivyo, ama wanasemaje kuhusu Tanzania ukiwa huko nchini?
Kama Wanorway wanaonaje? Ah, wanaona mimi nafanya kitu tofauti sana. So of course marafiki pia wanajua napenda sana Tanzania, napenda sana Bongo Flava, napenda kuimba na kucheza Bongo Flava. So yeah, wanaona sasa mimi ni Mtanzania, lakini pia nimefurahi naweza ku spread the Tanzanian culture pia, kwa sababu inakuwa watu wa mainstream sana labda hawajui hiyo style ya Bongo Flava, so inakuwa wanaipata kidogo Norway pia. Yeah.
Okay, sasa Bongo Flava unaionaje sasa? Umekwenda umerudi na sasa hivi project zinaendelea. Hii ndo tukuone moja kwa moja sasa huko kwenye Bongo Flava ni moja kwa moja, ama utaendelea tena kufanya kazi tena utarudi tena?
Kama niko na Bongo Flava kabisa. Yeah, of course naona niko hapa Tanzania ni lazima pia nafanya styles nyingi. So nitakuwa nafanya kazi na producers tofauti tofauti kujaribu styles tofauti tofauti kwa sababu ni lazima sio kufanya style moja tu, lakini of course kama nyumbani pia ni Bongo Flava nimeanza. Yeah.
Kuna collab yoyote inakuja soon?
Yeah, sasa nimeconcentrate sana na wimbo ya kwanza kurudi kama Makihiyo. Sasa naangalia collabs, tutaangalia itakuwa na nani.
Ni mdada ama mkaka?
Yeah. Wote nitafanya. Nimeshafanya na mkaka, so ni lazima pia nafanya na mwanamke. Una suggestion wewe? Nifanye na nani?
Hey, labda Ruby.
Yeah. Ruby anaimba vizuri. Labda nitaipata.
Fikiri labda Ruby, ya Ruby kanae pale.
Sawa.
Mkafanya kitu labda inaweza kitu.
Ni vizuri sana, yeah.
Wewe mwingine unamfikiria ni nani? Kuna LJD yupo pia.
Yeah, pia Ruby anaimba vizuri. Kama nikipata ni nzuri. Pia Mawasama. Yeah, napenda style yake.
Yeah, anaimba vizuri sana.
Na kuelewa hiyo, nimependa sana.
Yeah.
Na yeah, pia labda Rosary kwa sababu ana rap.
Yeah.
So nitaangalia tu ratiba na muda na kila kitu na style nataka kufanya. So tuanze na muziki niangalia nani ata fit.
Okay.
Yeah.
Okay, Nandy pia ni mzuri pia. Nandy.
Yeah. Yeah, Nandy pia ni nzuri. Ni wanawake wazuri pia sana hapa Tanzania, so inabidi niangalie sasa.
Oh, kabisa kabisa.
Yeah.
Okay. Sasa unatuambia nini sasa mashabiki wa mziki kutoka kwako? Mwakinyo, ratiba ikoje sasa ya release ngoma na ratiba yote kwa ujumla kwako wewe? Tunakodolea macho, tunakuangalia sana kwa sababu kuna mambo mengi yanakuja. Hebu tupe sasa nini kinakuja sasa?
Kwanza nimefurahi sana mumependa Tumenoga. Naona watu wanaipokea vizuri. So yeah, asante kwa support, na sasa just stay tuned kwa sababu mimi niko studio sana siku hizi. Nitakuwa na nyimbo nyingine pia na collabos, so keep enjoying Tumenoga. Ingia kwa YouTube, tulishoot video nzuri sana pia na Halfani. Mimi nilikuwa na story ya Swahili comedy comedy kidogo, so naona pia kwenye videos nataka kufanya kitu tofauti sasa na style yangu tofauti. So keep enjoying Tumenoga na stay tuned kwa sababu nyimbo nyingine zinakuja soon.
Wa Tanzania.
Kama vitu napenda kwa sababu sasa na concentrate sana na muziki, lakini mimi napenda kabisa Tanzania na inakuwa mimi nafurahia tu culture na watu wa Tanzania na napenda kukaa nao. So mara chache pia naenda Tanga kwa sababu familia yangu wapo Tanga. Familia nilikaa nao sana. Wao walinipa jina la Kisambaa pia. So sometimes nipo Dar es Salaam, nafurahia kufanya muziki na watu hapa, halafu naenda Tanga kidogo, so
Kisambaa unajua kuongea kidogo?
Nzeze. Na wewe huwezi kujibu. Yeah.
Mzeze.
Najua kidogo kama kusalimia na yeah, vitu chache.
Ni lakini unaweza at least.
Yeah, ni lazima nijue kidogo. I hope kama nitafute songwriter anaweza kuandika kidogo Kisambaa, mimi nikipenda sana. Kama mnafahamu mtu niambie.
Uimbe wimbo wa Kisambaa.
DM. Yeah, ikiwa nzuri. Ni kama nikitafuta mtu anaweza kuandika wimbo kwenye Kisambaa ikiwa nzuri. Mimi nikipenda, so tell me kama unajua mtu.